Wakizungumzia tukio hilo, mashuhuda wa tukio hilo wamesema kuwa tukio hilo limetokea baada ya eneo hilo la machimbo kuingiliwa na maji na kutitia, hali iliyosababisha kufukiwa kwa gari mbili aina ya Scania na watu wote waliokuwemo ndani ya shimo hilo. Wakizungumza katika eneo la tukio, meya wa jiji la Arusha Bwana Gaudence Lyimo na mbunge wa Arusha mjini Godbless Lema wameeleza kusikitishwa kwao na tukio hilo na kusema kuwa uongozi unaendelea na harakati za kuokoa miili ya watu hao. Mkuu wa jeshi la polisi wilaya ya Arusha mjini Bwana Jines Mloto amesema juhudi za kuokoa miili hizo zinaendelea kwa ushirikiano wa majeshi mbalimbali na wananchi, na kwamba zoezi hilo bado ni gumu kutokana na mazingira ya eneo hilo, lakini litafanikiwa. Nikiripoti kutoka katika eneo hili la machimbo ya Moshono, manispaa ya Arusha, mimi ni Khalfan Lihundi, ITV.